Karibu baba, tuletee mpako wa mafuta wako.
Angaraboko, Bwana Yesu asifiwe. Ardhi ya Boko lisikie neno la Bwana. Hebu sema njoo. Walioko bahari ya Boko njoo. Sema waliofichwa kwenye mashimo njoo.
Njoo.
Sema walioko angani anguka. Ni wakati wa kutuma moto wa Injili ya Yesu Kristo. Hebu sema fire.
Fire.
Sema moto.
Moto.
Oh, haleluya.
Amen.
Ni wakati wa muujiza wako. Waliokuhesabia siku wakasema siku za maisha yako zimetimia. Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anakuongezea maisha, anakuongezea uzima. Kansa inaondoka, ukimwi unayeyuka, hiyo kisukari, presha ya wachawi kwa damu ya mwana kondoo leo, leo, leo inang'oka. Oh, haleluya! Wanaona giza, waliokata tamaa, muujiza wako ni sasa. Muujiza wako umetengwa na imani ulionayo. Mtumishi wa Bwana anakwenda kulileta neno la uzima, neno kutoka kwa Bwana Mungu wa miungu, Yesu, yeye aliyeshinda kifo na mauti. Yu hai leo, yu hai leo. Wazaramu wa Boko, pokea uzima. Wapemba wa Boko, pokea uzima. Waha wa Boko, pokea uzima. Wachaga wa Boko, pokea uzima. Oh, haleluya. Leo ni siku ya kuhukumu. Wanaokutesa wanateswa leo, waliokufunga wanafungwa. Oh, haleluya.
Amen.
Hebu kwa shangwe na vigelegele kimbia mahali hapa wakati ninamuleta mtumishi wa Bwana kulinena neno la uzima, kutikisa kuzimu. Haleluya, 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 haleluya. Yeye anaitwa Daudi Saidi Mchache. Oh, haleluya.
Amina.
Usikae ni mwita Bwana. Haleluya.
Amen.
Yehova, ninalibariki jina lako, nami kwa damu ya mwana-kondoo ninasimama patakatifu pa mbinguni, ninasimama na kinywa cha Daudi Saidi, aulete ule moto, ile nguvu, yale mafuta, ule upako, angaraboko, ninasema na wewe, achilia ardhi ya Boko, isikie neno la Bwana. Watu wa Boko, pokea uzima, pokea wokovu. Ninapigana nao, ninapigana nao walioko baharini wanaozuia, walioko angani wanaozuia kwa upanga wa moto, kwa damu ya mwana-kondoo, kwenye mashimo yao wanafukiwa kwa moto. Ninaushusha moto, anga moto, anga moto, ardhi moto, kwa jina la Yesu, waokolewe, waachiliwe, wakombolewe, wapokee uzima. Nami ninavunja kila nguvu za giza kwa damu ya mwana kondoo. Wasikizisha sauti yako na neno lako lenye uzima. Yesu utakayerudi kuwahukumu walio hai na walio wafu. Okoa, okoa makabila, okoa Tanzania kwa damu ya mwana kondoo. Nami naachilia chombo chako kipake yale mafuta, mafuta mabichi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina kubwa, amina kubwa.
Amina.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Amen. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani ni jina la Yesu. Kwake Yesu tunaishi, kwake Yesu tunakwenda, kwake Yesu tuna uhai leo. Haleluya! Yeye aliyeshinda mauti na kuzimu, yeye aliyeshinda dhambi, yeye aliyeshinda mauti yu hai leo.
Amen.
Haleluya, haleluya! Naomba fundi mitambo iweke maiki vizuri. Tuna wakati mchache, tuna muda mchache wa kuwepo mahali hapa jioni hiyo leo. Haleluya, haleluya, amen. Basi wewe ambaye uko mbali, hebu karibia kwenye viwanja hivi, na wewe ambaye uko dukani kwako, wewe ambaye unafanya biashara, wewe ambaye umekaa kwenye bodaboda, wewe ambaye umekaa kwenye bajaji, wewe ambaye uko kwenye gari unapita katika barabara hii, basi sikio neno la Mungu, sikia ujumbe wa Mungu ambao Bwana ameuachilia jioni ya leo. Haleluya! Na wewe ambaye uko nyumbani unakaangiza chakula cha jioni, hebu kiache kwanza kwa dakika chache hizi, niazime sikio lako, maana Yesu anakuhitaji. Haleluya, haleluya, Ujumbe ambao nimekuletea jioni ya leo, ninasema ya kwamba ndani ya Yesu kuna raha, ndani ya Yesu kuna raha, raha ya ajabu.
Haleluya.
Ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu. Huo ndio ujumbe wetu jioni hiyo leo. Haleluya.
Amina.
Yesu anakupenda. Yesu anawapenda wanadamu wote. Yesu anakupenda, anakupenda mama, anapenda baba, anapenda kila mwenye mwili. Yesu anakupenda. Hauko hapa kwa kusudi baya, hauko hapa kwa kusudi kwa bahati mbaya. Kuna kusudi ambalo Bwana anataka aseme na wewe jioni ya leo. Haleluya. Ni wa kabila zote, ni wa kabila zote, makabila yote ni ya Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ndani ya Yesu kuna raha, ndani ya Yesu kuna maajabu. Karibia uone maajabu ya Yesu Kristo jioni ya leo, ambaye atatenda kwako, ambaye atasema na wewe, ambaye atajibu hoja zako, ambaye atatatua matatizo ulionayo, ambaye atakuletea majibu. Umesumbuka vya kutosha, umetembea vya kutosha, haujapata majibu. Ndani ya Yesu iko raha. Wapo watu wengi wanatafuta raha, hawajaipata raha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raha huja kwa amani. Mtu akiwa na amani nyumbani kwake, mtu akiwa na amani ofisini kwake, kazini kwake, anapata raha kwa sababu anaona mambo yake yanakwenda vizuri. Akiangalia Biblia yako, fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 6, tusome mistari michache, mstari wa 7 na wa 8. Naomba msomaji wangu, hebu chukua maiki, soma mistari hiyo. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linasema Ufunuo wa Yohana sura ya 6 na mstari ule wa 7. Na alipoifungua muhuri ya nne,
Alipoifungua ile muhuri ya 4,
nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne
nikasikia sauti ya yule mwenye uhai akisema, njoo.
akisema, njoo.
Nikaona na tazama
Nikatazama, natazama vizuri kabisa,
farasi wa rangi ya kijivu kijivu,
nikamuona farasi mwenye rangi ya kijivu kijivu,
na yeye aliyepanda
na yeye aliyempanda juu
jina lake ni Mauti,
jina lake anaitwa Mauti, anaitwa Mauti na Kuzimu
na Kuzimu akafuatana naye,
akifuatana naye,
nao wakapewa mamlaka
nao wakapewa mamlaka juu ya robo,
juu ya roho ya nchi, waue kwa upanga
waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani, wakapewa mamlaka.
na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi.
Asante mtumishi wa Mungu, askofu wetu. Pumzika kidogo hapo, pumzika kidogo hapo. Haleluya, haleluya. Ni mafunuo ya Bwana, ni kitabu cha Ufunuo, ni kitabu cha Ufunuo ambacho kimebeba mafunuo yako, ambacho kimebeba mema yako, ambacho kimebeba majibu yako.
Haleluya.
Anayesema hapa ni mwanafunzi mmoja aliyeacha ya dunia akamfuata Yesu mpaka mwisho. Kinaitwa kitabu cha Ufunuo, ni mafunuo ya mtumishi wa Mungu aliyeitwa Yohana. Yohana wa Ufunuo ni mmoja ya wanafunzi wa Yesu, wale mitume 12, wale wanafunzi 12 na wale wengine, lakini hawa ndio waliopata kibali. Hata nami ninasema ya kwamba na wewe umepata kibali. Haleluya, haleluya. Akiwa kwenye mateso, akiwa kwenye dhiki, akiwa kwenye njaa, akiwa kwenye huzuni, maana hata mama yake, baba yake, ndugu zake hakuweza kuona kwa muda mrefu, maana aliingia kwenye mateso, mateso makali.
Amen.
Walijaribu kumuua lakini ilishindikana. Mwisho wa siku akatupwa nje ya mji. Neno la Mungu linaandika ya kwamba alikuwa kwenye kisiwa ndani ya bahari, ndani ya bahari alikuwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mafunuo ya Bwana sura ya 6 mstari wa 7. Oh, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka. Anaona maono mbinguni, anamuona Yesu aliyefungua mihuri ile, aliyefungua zile mihuri ni Yesu Kristo. Pembeni yake wenye uhai wanne, pembeni yake wazee 24, pembeni yake mafarasi. Ile kabineti ya mbinguni iliyozunguka ikulu ya mbinguni kulikojaa amani, wanamwambia njoo hata huko, njoo hata huko. Mbingu zikafunguka. Haleluya, haleluya. Muhuri ule ulipofunguliwa, ule muhuri wanne ulipofunguliwa, hii mihuri iko saba, ni vipindi saba, ni mapigo saba.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hebu iweke maiki vizuri, iweke maiki vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, sikia nikwambie kaka yangu, baba yangu, wewe unaishi kwenye ulimwengu, wewe unaishi kwenye dunia hii, dunia iliyochanganyikiwa, dunia iliyokosa majibu. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linaandika, alipoambiwa njoo, akamuona yule, akamuona yule anaifungua ile muhuri ya nne, akaona farasi.
Haleluya.
Neno la Mungu limesema yule farasi alikuwa na rangi ya kijivujivu, rangi ya kijivujivu. Alipotazama vizuri akasema, ninaona nini? Kitu gani hiki? Maana ninaona huyu farasi. Alipotazama vizuri akaona juu ya farasi, kwenye mgongo wa farasi aliyempanda anaitwa Mauti, anaitwa Mauti, anaitwa Mauti, anaitwa Mauti. Alipotazama vizuri hakuishia hapo tu, akaona kuzimu inafuatana naye. Haleluya! Ngoja nikwambie, mauti ni kifo, mauti ni kifo, mauti ni kifo. Hawa walipewa mamlaka, walipewa uwezo, Wa kuiua dunia, wa kuangamiza watu walioishi duniani, waliomkataa Yesu, waliomkataa Yesu, walipewa mauti. Ndio maana anasema mikononi mwao wamebeba upanga, waiharibu, waharibu dunia, waharibu dunia. Wanadamu wote ambao hawajamwamini Yesu Kristo wako hatarini, maana kuna mauti, kuna mauti inaonyemelea, kuna mauti inalemea, kuna mauti, kuna mauti. Haleluya, haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme, waliandaa chakula, waliandaa chakula, watu wakiwa wana njaa, wanatamani kula chakula. Kilipoletwa mezani, walipotazama wakaona mauti ndani ya sufuria, wakasema tumeona mauti, kwenye chungu kuna mauti, kwenye chungu kuna mauti, kwenye chakula kuna mauti. Kile chakula hawakula, maana waliiona mauti. Sijui kama naona mauti, sijui kama unaiona mauti. Haleluya. Jioni ya leo ninakwambia ya kwamba mahali ulipo hapana usalama, ijapo unaona kuna usalama, okay, sawa, unaona kuna ulinzi wa kutosha, lakini kuna mauti inakunyemelea, kuna mauti inakutafuta, kuna mauti.
Amina.
Na kisha mauti ikisha kukamata, neno la Mungu linasema iko kuzimu, iko kuzimu, iko kuzimu, iko kuzimu, wanafuatana nao. Nikwambie ya kwamba mauti ina kinywa, mauti ina tumbo, mauti ina tumbo, haijawahi kushiba wala haitoshiba. Siku zote inatamani kuua, inatamani kunywa damu za watu. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Amina.
Ndani ya Yesu, ndani ya Yesu, ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu.
Amina.
Wako waliojaribu kuikimbia mauti, wako waliojaribu kuikimbia mauti. Tena anasema ndani ya hiyo mauti na kuzimu kuna tauni, kuna upanga. Korona ya leo iliyotokea katika dunia ikasumbua dunia, ikasumbua dunia, hiyo ni korona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Oh, haleluya.
Amina.
Watu walijaribu kujikinga kwa namna mbalimbali, walijaribu kujikinga kwa namna mbalimbali. Mauti haikimbiwi, mauti haikimbiwi. Kwa ujanja wako uweze, kwa mali zako uweze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Mauti ipo, mauti ipo, ipo shambani mwako, ipo nyumbani mwako, ipo kwenye chumba chako unacholala. Kuna mauti iko kwenye biashara yako. Mauti ipo, mauti ipo, hauwezi kuona mpaka utakapoingia ndani ya Yesu Kristo, ndipo utagundua mahala ulipo sio salama. Usalama ninakutangazia jioni ya leo, yuko mwanaume wa wanaume, simba wa kabila la Yuda, yeye aliyeshinda mauti na kuzimu, yu hai sasa. Hata walio ndani mwake, hata waliomwamini, hata waliompokea kuwa Mwokozi wa maisha yao wana usalama, maana tunalindwa na nguvu za Bwana, tunalindwa na uweza wa Bwana, tunalindwa.
Hallelujah.
Wengine wanalindwa na mitoto, wengine wanalindwa na vyombo mbalimbali vya ulinzi, lakini yuko Yesu, mwanaume wanaume, yeye ukiwa ndani yake, ukimpokea Yesu anakulinda kwa namna ya pekee sana, ya ajabu sana. Iko mauti, kimbia mauti dada yangu, kimbia mauti dada yangu. Neno la Mungu limesema ya kwamba kuna njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa watu, kuna mipango ya watu wakiifanya wanaona wako sawa, wamefanikiwa, kumbe njia hiyo wanayoipitia ni njia ya mauti. Mipango yao, plana yao ya baadaye, baada ya miezi miwili, baada ya siku chache, baada ya mwaka mmoja, wanasema nitakuwa hivi, nitasoma mpaka hapa. Kumbe kuna mauti, mauti inatafuta, mauti inatafuta. Nimekwambia mauti na kinywa, mauti na tumbo, wala haitoshiba, inawatafuta watu wale wasiomwamini Yesu. Haleluya, haleluya, Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndani ya Yesu iko amani, ndani ya Yesu, ndani ya Yesu kuna usalama, ndani ya Yesu kuna raha, raha ya ajabu, raha ya ajabu, raha ya ajabu isiyokuwa na mfano ndani ya Yesu. Njoo mama yangu, njoo kaka yangu, watu wote tukimbie ndani ya Yesu, maana huko nje kuna simba, huko nje kuna wachawi, huko nje kuna watu wabaya, Wana mauti, wamebeba mauti, wamebeba mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, watu wanaona wamefanikiwa, watu wanaona wamefanikiwa, kwa mipango yao inakwenda vizuri, kwa maisha yao wanaona inakwenda vizuri, wameyapatia, sema wamepatia. Kumbe baada ya kusema namna hiyo, alikuwa ni kijana mzuri, akampata dada mzuri, umbo namba 6 au umbo namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Akasema yes, maisha si ndio haya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akaona amefanikiwa, akaona amefanikiwa, akajisikia amani ndani ya moyo wake, maana amepata kile ambacho alikuwa anatafuta, ambacho kiliondoa huzuni, kiliondoa huzuni.
Haleluya.
Ninakwambia, ninakwambia, unajifurahisha, yanapita hayo, yanapita hayo, iko mauti inakunyemelea. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Akampata huyo umbo namba 6, akasema mpenzi wangu siti mtamu, hakika naomba twende kwenye nyumba ile. Nimekwambia kuna njia, kuna vyumba vya mauti, kuna nyumba ya mauti. Mithali sura ya 7 mstari wa 27, kuna nyumba na vyumba vyake na njia zake ni za kwenda kwenye mauti, zinashuka mpaka kuzimu. Wakaingia kwenye nyumba hiyo. Leo hii tunaita guest house, nyumba za wageni, nyumba za wageni, nyumba zinazokaa wageni, wale wageni wasio na kwao, wale wageni wasio na makazi, ndio wanaoingia kwenye nyumba hizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mistari amesema kuna nyumba hizo hazina usalama, usalama wake ni sifuri, usalama wake ni zero, hakuna usalama.
Amina.
Wakaingia kwenye nyumba hiyo, wakapewa mojawapo ya chumba katika nyumba hiyo. Walipolala wanasema wanakula dunia, wanaitumbua dunia. Dunia huwezi ukaitumbua, ila dunia itakutumbua wewe, ila dunia itakutumbua, utadhalilika tu. Iko siku moja wewe unayeficha, wewe unayeficha, unaficha kaa la moto, yuko Yesu. Haleluya! Wakati wanakula dunia, wanaendelea na raha, wanaendelea na raha. Usiku wa manane ile saa 9 wakasema tupumzike, shughuli sasa imetosha. Wakapumzika. Ilipofika inakwenda kuwa saa 10, alipogusa mwenzake hayupo, mauti imepitia, mauti imepitia. Wale watu wakasema mawe, oh, mauti imo chumbani, mauti imo sufuriani, mauti imo kwenye chungu. Yule jamaa alilia, imekuwaje mpenzi wangu niliyempenda kwa dakika moja, leo ya iko nami, leo ya iko nami, ninafanyaje kutoka humu? Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, walikuja kwako kwa mipango mizuri, wakasema wanakupenda, kumbe walipenda umbo lako namba 6, namba 8, namba 1, namba 9, nao ni watu, maana wameumbwa na Bwana. Haleluya, haleluya, oh haleluya. Yule mpenzi wake akimtazama hivi hana uhai, akitazama lile umbo namba 6 alilopenda halina nguvu tena. Oh, ile roho ya Mungu imetoweka, umebaki ni mwili wa mwanadamu. Akasema sasa hapa ninafanyaje? Ninatendaje hapa? Akaenda kwa mlinzi yule anayekaa kwenye kachumba kadogo akisikiliza matatizo ya watu wake, akamwambia mimi tayari, mimi tayari, tayari nini? Mbona sikuelewi? Mimi tayari, twende ukaone mwenyewe. Akasema kuna nini? Hebu niambie kilichotokea kwenye chumba chako namba 9, kuna nini? Akamwambia twende. Walipokwenda akafungua mlango, akasema amekufa, akasema amekufa. Wakamwita, wakamwita baba mwenye nyumba wa nyumba ile. Haleluya! Wakapiga mipango, wanafanya nini? Njoo kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha, kuna raha ya ajabu, kuna raha ya ajabu.
Amina.
Ndio maana unatuona namna hii.
Amina.
Hatukuwa namna hii, tulikuwa wabaya kuliko haya, tulikuwa wachafu kuliko haya, tulikuwa wachafu. La hii Bwana alituokoa, tunanena maneno yenye uzima. Njoo kwa Yesu.
Wakapiga plana, wakapanga mipango, wanafanya nini, wanafanya nini? Wakasema okay, sawa, tafuta jeneza, tafuta jeneza. Wakatafuta jeneza usiku huo, hapa jakucha bado ni alfajiri ya saa 11. Wakasema sasa mpango tulio nao kwenda kuzika ni huu. Wakabeba yule maiti mzega mzega, watu wanne, wawili nyuma, wengine mbele, wanasindikizana, wanakwenda malaloni. Lakini hata hiyo malalo hawajui wanakwenda wapi, hawajui wanaenda kumuhifadhi wapi, hawajui wanaenda kumzika wapi. Imekwisha tokea, imekuwa hivyo. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amina.
Hebu mkabidhi Yesu maisha yako, yeye anaweza kukuongoza, yeye anaweza kukuponya. Kwake yeye Bwana kuna uzima. Haleluya. Wakawa wamefanikiwa, wakapita mtaa wa kwanza, wakavuka barabara, wakapita mtaa wa pili, wakasema jamani, Watanzania tuna huruma, Watanzania tuna huruma.
Amina.
Hao watu wamebeba jeneza, ndani mwake kuna maiti, ndani mwake kuna mtu aliyeisha. Oh, wakasema tuwapokee. Wakawapokea, wakawapokea, wanakwenda. Wale watu wanne walivyopokelewa wakapotea ghafla. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakarudi zao kwenye vyumba vyao, kwenye nyumba zao, wakajificha, hawakuonekana tena. Wakabeba wale ambao wajui maiti inatoka wapi wala inakwenda wapi, ni kaskazini, ni kushoto, ni kulia, hawajui inakwenda wapi. Wanabeba, wanabeba, wanapokelewa na wengine, wanasindikiza, wamesindikiza ndani ya risaa, hawafiki. Jamani, tunafanyaje hapa? Wengine wako wanapiga plani, wanasema biashara yangu nimeacha. Anarudi nyuma, naenda nilikuwa naenda shuleni. Unasema haleluya. Mwisho wa siku maiti akabakiwa na watu wanne, watu wote wamekimbia. Ndio maana ninakwambia wewe una thamani sasa, vile ambavyo na pumzi ya Mungu ambao unaweza ukasema Yesu ni Bwana, ndio ambayo una thamani leo, ndio ambayo una thamani leo. Uhai huo ukitoka hauna thamani tena. Wakasema tunafanyaje? Huyu mtu tunamfanyaje? Huyu mtu tunafanyaje? Akasema sasa hapa dawa iliyobaki ni kukimbia, wekeni chini kila moja atimke mbio zake anavyojua. Hii tena imekuwa ishakuwa msara, maana hatuelewi. Wameulizana na mate yamekauka, wametafutana haiwezekani. Wakasema sasa tunatua chini, 1 2 3, huu wakatua chini, ile wanataka kukimbia. Vyombo vya usalama, jeshi la polisi lina defender, wako kwa defender, wakasema kaa chini. Hallelujah.